Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninakukaribisha kwenye ibada hii fupi ya maombi. Ni maombi ya kumkomesha shetani. Maombi ya kumkomesha shetani. Na kwenye ibada hii tutakuwa na ajenda ya maombi ambayo tunashughulikia matatizo yanayojirudia rudia. Matatizo yanayojirudia rudia kwenye maisha ya mtu. Kuna watu ambao wanakuwa na matatizo yanayojirudia rudia, magonjwa yanayojirudia rudia, au changamoto ambazo zinajirudia rudia ambazo haziishi. Kitabu kile cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Nahum sura ya kwanza mstari ule wa 9. Anasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso. Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Mungu anasema yeye anakomesha mateso, na akikomesha mateso hayatainuka tena mara ya pili. Sasa kuna watu ambao wamekuwa, kuna shida zinatokea zinawaacha, alafu zinatokea tena. Kuna magonjwa unaugua unapona, alafu unaugua tena. Kuna changamoto ambazo unakutana nazo zinakuja, zinaondoka, zinarudi tena. Unakosea mara ya kwanza, unaondoa ile, unapita kile kipindi, baadaye unakosea tena. Changamoto ambazo zinajirudia rudia. Kwenye mambo kama haya lazima tufanye maombi ya kumkomesha shetani. Yaani kuombea shetani utukome, ili jambo limeondoka lisirudi tena. Ile shida ambayo inaondoka kwako isirudi tena. Haya ni maombi ya kimkakati, haya ni maombi ambayo watu wengi sana hawayaombi. Na kwa ufunuo ambao Mungu amenipa kwenye mstari huu wa Nahumu, ya kwamba Mungu akikomesha tatizo haliinuki tena. Anasema yeye atakomesha kabisa. Atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa Mungu hukomesha, ukomesha, ukomesha, ukomesha. Na Mungu akikomesha, lile jambo halitakiwi kurudia tena mara ya pili. Kwa ukiona kuna jambo linarudia mara kwa mara, mara kwa mara kwenye maisha yako, kwa vyote vile ujue kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa na tunahitaji kuomba Mungu aingilie kati kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba, kuomba nguvu za Mungu za kusaidia kile ambacho kimeondoka kwako kisirudi tena. Na kuna watu ambao wanaumwa, kuna watu ambao wana matatizo fulani fulani ambayo wako nayo. Tutapoenda kuomba maombi haya, ile shida yako itakoma, itaisha. Na ikiisha haitarudi tena. Haitarudi tena. Ukiendelea kufuatia maombi haya, sio maombi ya kuomba siku moja tu, kila wakati utaendelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia kupitia channel hii ya Mwalimu Ezekiel Malando, na utaendelea kujifunza mengi na kuendelea kuomba ajenda hii, na Mungu akusaidie sana. Haleluya. Lakini kabla tujakwenda kuomba, kuna mambo machache ambayo ningetamani nikufundishe tu namna ya kusaidia ili tatizo linapoondoka kwako lisirudi tena. Yaani likiondoka kuliondoke mazima, lisijirudie tena. Namna gani inaweza kusaidia? Jambo la kwanza ambalo natakiwa kuelewa ni kwamba ukiona una tatizo linaondoka na linarudi kwako tena, ujue haujabadilisha mfumo wako wa maisha. Wewe umebaki yule yule. Yaani shida imeondoka, lakini kuna namna ambayo wewe haujabadilika. Watu wengi unajua wakiwa wanaumwa, kwa mfano mtu mgonjwa akiwa anaumwa, hata ukimwombea akapona, akipokea uponyaji, akili yake huwa inabaki kama bado ni mgonjwa. Kwa kuna namna ambayo bado anaendelea kujitreat kama vile ni mgonjwa, anajihudumia kama vile ni mgonjwa. Ule uponyaji unakuwa haujaingia ndani yake. Yaani anakuwa akili yake bado inawaza kama ni mgonjwa. Kwa watu wengi wanajikuta, ndio maana ugonjwa shetani unatumia sana mawazo. Mawazo. Na wakati mwingine hata kukumbusha kabisa ile hali na dalili za ugonjwa zitakuwa zinakuja. Kwa lazima ujue kwamba huyu shetani anataka kurudisha kule ambako nilitoka. Bwana akiyakomesha mateso hatarudi tena mara ya pili. Kwa kisha ukisikia mawazo kurudisha kule nyuma, unakemea, unasema kwa damu ya Yesu mimi nimeshapona. Sitarudi kwenye tatizo lile la kwanza tena, Mungu ameshalitoa huko. Lakini eneo la pili ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. System ya maisha yako. Kuna mambo hayatabadilika kwako ikiwa wewe hautabadilika. Yaani tegemea sana wewe ubadilike Ili pia yaondoke asirudi tena kwako. So tukishaomba hilo changamoto ikaondoka kwako, badilisha mfumo wa maisha, badilisha mfumo wa ibada, badilisha mfumo wa kimaombi. Mungu akikufungua, ulipata shida ile kipindi kile hauombi, basi Mungu amekuponya. Hakikisha unakuwa mtu wa maombi, hakikisha unakuwa mtu wa mafungo. Lakini pia mfumo wako wa kiibada, ongeza kiwango chako cha ibada ili adui asije akakukuta tena upo kwenye hali ya kawaida na akakudhuru. Biblia inasema kwamba shetani, pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipokuwa na maji, hukaa huko, hutulia huko, lakini baadaye huja urudi tena kwenye nyumba yake na kutazama ile nyumba, ikuta imepambwa kwa mapambo ya kupendeza, huenda kuwaita wabaya zaidi yake mapepo saba na kurudi kukaa ndani yake. Kwa hiyo adui akikuacha leo huwa anakwenda kukaa mahali na baadaye anakuja kurudi tena kutafuta namna ya kurudi tena kwako. Kwa hiyo ukizubaa, ukijisahau, ile hali itakurudia tena. Kwa hiyo tunapoomba maombi haya ya kumkomesha shetani ili kwamba ile shida yako isijirudie tena, zingatia sana haya mambo. Unapofunguliwa, badilisha mfumo wako kabisa wa maisha. Badilisha mfumo wako kabisa wa maisha. Yaani ongeza spidi kwenye eneo la ibada, lakini pia eneo la utoaji wa sadaka. Hakikisha unakuwa bora zaidi ya ulivyokuwa hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnawaza nini? Mnawaza nini? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Lazima tumwambie shetani leo ya kwamba teso lililoondoka kwangu halitarudi tena. Mungu akikuponya amekuponya. Yesu alipowaponya wale wakoma, ukoma haukurudi kwao tena. Yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12, damu yake ilivyokoma hakutokwa damu tena. Yule baba aliyekuwa kwenye birika la Bethesda, Yesu alipomwambia jitwike godoro lako uende, alipona kabisa. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakifanya kwako, Mungu akiondoa tatizo kwako, halipaswi kurudi tena mara ya pili. Kwa leo tumwambia shetani hana mamlaka ya kurudisha teso tena kwako kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna takriban dakika 20-25 hapa za maombi, na naamini kabisa ya kwamba maombi hayatakuwa ni ya moto na wala mapepo na uchawi hautabaki ndani yako kabisa. Hautabaki ndani yako kabisa. Hautabaki ndani yako kabisa. Labda unaumwa, weka mkono wako mahali ambako unaumwa. Labda una udhaifu eneo fulani, weka mkono wako mahali ambako una udhaifu. Maombi haya hayataacha pepo wabaki ndani yako. Maana ni maombi yaliyobeba moto wa kimungu kabisa ili kukufungua na kuhakikisha hilo teso ambalo linakuachia leo halirudi kwako tena. Haya ni maombi ya kukomesha teso linaondoka leo lisirudi kwako tena katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Mungu Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetuwazia mema. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mungu Baba, Mungu wa mianga, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Tazama ni wakati huu tena ambao Mungu umetupa watoto wako ili Mungu tuikaribie madhabahu yako e Bwana kwa njia ya maombi. Umetuita, umetuvuta e Bwana kuja kwako Jehova wakati huu ili Mungu tuweze kuomba na kupokea uponyaji kutoka kwako. Neno lako linasema ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Wako hapa e Bwana watoto wako ambao wamekuwa na pato na changamoto za kujirudia rudia. Wanapona alafu adui anawarudia tena. Wanafunguliwa alafu adui anarudisha tena lile teso. Baba wa rehema, kwa ufunuo huu ambao umenipatia mtumishi wako, Bwana wa majeshi, ninakuita Mungu mwenye nguvu katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Wewe uliyemwambia Yoshua, ulimwambia Yoshua, ukamwambia na Musa ya kwamba katika kitabu cha Mambo ya Walawi ya kwamba nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu, nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Mungu wa rehema, wewe uliyewakomesha wanyama wabaya, wale wanyama wabaya wanaosababisha hatari, ukasema utawakomesha kabisa. Mungu wa rehema, ninakuita tena saa hii e Bwana, na wakati juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana, juu ya huyu mtu wako e Bwana, ambaye adui amekuwa akimtesa kwa muda mrefu.
Kwa changamoto ambazo zinaenda na kujirudia rudia tena. Mungu mwenye nguvu, katika damu ya Yesu Kristo ninaita nguvu yako ya uponyaji, e Bwana, maana adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mtumishi wako ameweka mkono hapo mahali ambako anajisikia udhaifu. Mungu wa rehema, ninaita hiyo damu yako ya thamani kwenye mwili wake, damu yako ya thamani kwenye mwili wake, damu yako ya thamani kwenye mwili wake, mahali ambako anasikia kuumwa, mahali ambako adui amepanda magonjwa, ninaita hiyo damu ya Yesu, ninaita hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya agano jipya inayonena mema, acha ikapite na ikanene mema kinyume cha kila mabaya. Raprosototatata rantagadoza gadia marabroza gadia, pawa kwa jina la Yesu. Ewe nguvu za giza uliyekaa kwenye huo ubavu, ewe kichomi uliyekaa kwenye huo ubavu, ewe pepo uliokaa kwenye tumbo la uzazi, uliyekaa kwenye tumbo la chini, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia mwili wake, achia mwili wake, achia kwa damu ya Yesu. Ninaituma moto kwa damu ya Yesu. Ewe joka uliyezongazonga viuno, uliyezongazonga shingo yake, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakupiga kwa damu ya mwana kondoo. Hautainuka tena mara ya pili, hautasimama tena. Unavyoondoka leo, unaondoka, ondoka na mizigo yako. Ewe pepo, ewe pepo tasa, ewe pepo wa magonjwa, ninakuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hauna mamlaka juu ya mwili wake, hauna mamlaka juu ya huo mwili, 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 hauna mamlaka juu ya mwili, hauna mamlaka juu ya mwili, kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, Bwana atakomesha, atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena mara ya pili. Kwa damu ya Yesu ondoka na wala hautarejea tena. Hiyo hali ya kujirudia rudia ya tatizo la kwake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Chochote ambacho kimesalia ndani yake ninaking'oa, ninakifukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya ugonjwa kwenye miguu yake, kwenye miguu yake inapeleka damu ya Yesu, kwenye miguu yake inapeleka damu ya Yesu. Hilo tatizo la miguu, hilo tatizo la miguu ambalo limekuwa likijirudia rudia, leo tunalikomesha. Ewe kuzimu, ujue ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Hauna mamlaka ya kumtesa, hauna mamlaka ya kumwonea, hauna mamlaka ya kufunga, hauna mamlaka ya kumzuia, hauna mamlaka nasema, hauna mamlaka nasema, hauna mamlaka nasema. Ninakuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema achia mwili wake, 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 achia miguu yake, achia viuno vyake, achia tumbo lake, achia kichwa chake, achia viuno, achia huo mgongo. Inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu kwa huyo mtoto anayeumwa tumbo, inapeleka damu ya Yesu kwa huyo mtoto anayeumwa tumbo, inapeleka damu ya Yesu kwenye kitovu chake, kwa damu ya mwana kondoo. Rapashatakadaya ramando robokoria bazonda rikarabakoria basia riko robosanda rabako rinda rabakoria bazinda rabako randa rabasia mando rakrozagadia manda rabakoria bazonda rabako rika rabakoria basia randa rabakoria bazonda rabako lika rabako zanda raboya randa rabako razogoda randa rabakoria rigazogodia mandagadia legedia dozagadia mantagadia legiga dozagadi mantorozia makarabakoria bazonda rabakoria rikarabakonda bakoria lelikantagadozagadaya. Ninaachilia nguvu za Mungu kwa ajili ya uponyaji wake kwa damu ya mwana kondoo. Inafungua hicho kifungo kilichofunga miguu yake, kilichofunga mikono yake. Legediga zogodiga dagaya lekontagadoza randa rabakoria basika roprosokotia taya mamamando rabashanda rabako raprosotayamanda rabababasota rekedegediga dagayamando, kwa damu ya mwana kondoo. Unani wewe unayemtesa? Ewe pepo uliyekamata hiyo mikono yake, umekamata hali ya umaskini, hali ya kupata hasara, ninaifukuza kwake kwa jina la Yesu.
Toka, achia mikono yake, hiyo hasara haitarudia tena. Roho ya kupoteza, anaibiwa kwenye biashara yake M-Pesa, anaibiwa kwenye fari huduma yake, anaibiwa mara kwa mara. Ninaituma damu ya Yesu kukomesha hilo teso, halitainuka tena mara ya pili kwa damu ya mwana kondoo. Walimwibia mara ya kwanza, hawataiba tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo changamoto kwenye mwili ninazikomesha. Raba shanda rabakoria rika rabakoria bazonda rabakoria rika rabasata ya mando, kwa damu ya Yesu ninatangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji wa nafsi, natangaza uponyaji wa mwili, natangaza uponyaji wa kiuchumi kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo ninafungua milango iliyofungwa, kila zuio la kipepo, kila zuio la kichawi ambalo limezuia. Rama shanda rabakoria basika rika rabakoria bazonda rabakoria rika nda rabakoria. Nasikia nasukumwa kuomba kwa ajili ya uponyaji wako ambao wanaumwa. Kuna watoto ambao wanaumwa, wewe mzazi weka, mshike tu mtoto wako mkono, weka mahali ambako wanaumwa. Iko nguvu ya uponyaji imeambatana na sauti hii. Rablo zagadia do zagadia, ita tu damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye kifua. Huyo mtoto ambaye amepoteza uwezo wa kupumua sawa sawa, yuko hospitali kwenye oxygen au mahali popote, au yuko nyumbani, kwa damu ya mwana kondoo ninapeleka uzima, ninapeleka uponyaji. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikapeleke uhai hapo, inapeleka uhai hapo, inapeleka uhai hapo. Ewe pepo mauti, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo mauti, toka kwa damu ya mwana kondoo, toka kwa jina la Yesu. Unayezuia upumuaji, unayezuia upumuaji, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya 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 Yesu. Achia kifua chake, achia tumbo lake, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Fire kwa damu ya Yesu. Nasema ni moto, ni moto unapita, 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 ni moto unapita. Haya, achia vyo miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu. Ewe joka uliyekaa kwenye miguu, haya ninakukanyaga, ninakuseta, toka kwa jina la Yesu. Ninakupasua matumbo yako, ninakukata kwa upanga wa Bwana. Toka, achia miguu yake, toka. Rabashanda rabakoria rika rabakoria bazonda rabako rinda rabasanda rabakoria relika rabazoria mando. Kwa jina la Yesu ninaita uponyaji, ninaita uponyaji, ninaita uponyaji. Ewe jini, pepo, umeenda hapo ili kuchukua uchumi wake, ili kuharibu uchumi wake kupitia magonjwa haya. Leo unahama, leo unahama na hala hautarudi tena. Hiyo na nyumba yako naifunga, hautarudi tena. Toka kwa jina la Yesu. Inakuondoa kwenye huo mwili, inakuondoa kwenye hiyo afya yake, inakuondoa kwa damu ya Yesu. Rabro zagadia dogo zagada mantagadagadaya lelika ndarabako zonda rabakoria basika relika rabakoria bazonda rabakoria rika rabakoria bazonda rabakoria lilika rabasia mando, kwa damu ya mwana kondoo. Labrozogodia manta rabakoria basika rika rabakoria basia mando robokoria basonda rabaya lika rabababasika rika rabakoria. Kwa damu ya mwana kondoo mmemlisha vyakula vya kichawi ndani ya tumbo lake. Bwana amesema anatapika leo, ninamtapisha vyakula vya kichawi alivyolishwa ndani ya mwili wake. Vimepanda magonjwa, vimepanda roho ya kushindwa kufanya mambo anayotaka kuyafanya. Haya, mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita kwenye tumbo, mkono wa Bwana unapita kwenye tumbo, vyote vinatoka, vyote vinatoka. Mmepanda uvimbe kwenye tumbo lake. Haya, ondoa, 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 ondoa. Fire kwa jina la Yesu, fire! Weka mkono kwenye tumbo, fire kwa damu ya mwana kondoo. Haya, vinatoka, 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 vinatoka. Haya, nagusa hilo tumbo, nagusa hilo tumbo. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Enyi sumu za majoka, enyi joka, wana wa majoka na sumu za majoka, hayatoka, hayatoka, hayatoka. Maapa pa kwa Kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu. Rapapapapa ramashantagadaya lelikandarabozadaya lekantagodozataya lekantagada rablozagadiada mantarabako zondagadiada mantarabakoria basika lelikandaro zagadiadaya mantarabakoria basika rabrozogodia mantarabakoria basika. Kwa damu ya Yesu, hilo tatizo la tumbo toka kwa tumbo lake, tapika vyote vyote vyote, mnavitoa vyote, ninavichomoa vyote. Haya vinatoka, haya vinatoka, haya vinatoka. Mlikoingilia ndiko mtakotokea, mlikoingilia ndiko mtokea. Ewe joka, ewe joka, haya waka moto, haya waka moto, hilo tumbo ni moto, hilo tumbo ni moto, hilo tumbo ni moto, haya inawaka moto, haya waka moto, haya vyote vinatoka, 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 raba baba baba, kwa damu ya Yesu vinatoka. Hilo teso halitarudi tena kwake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Inafungua hilo tumbo, inafungua hilo tumbo, inafungua mwili wake, kila kifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo magonjwa ya kifua kisichopona leo ni mwisho kwa jina hiyo pumu ya kipepo toka kwa jina la Yesu. Huo uganga uliopandwa kwenye tumbo lake, wameweka mauvimbe kwenye milija ya uzazi kwa njia za kichawi. Ra rosa diamando rablozagadia andakaduzagadaya, anageuka moto, anageuka moto huko tumboni, kuna waka moto, vyote vinayeyushwa, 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 vinaharibiwa vyote, vinaharibiwa vyote, vinaharibiwa vyote, vinaharibiwa vyote, vinaharibiwa vyote, vinaharibiwa vyote, hivyo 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 hivyo, vinatoka, vinatoka, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pepo aliyejificha, hata baki, nasema hata baki, anaondoka, hata baki, anaondoka. Inamuondoa kwenye huo mwili, inamuondoa kwenye hiyo nafsi. Nasema achia nafsi yake, nasema achia nafsi yake. Rabrozogodigadaya lekandagadozagadia marabrozagadigadozagadaya lelikandarabuzagadi lekandarabashanda legaduguzagada labrozogodagadaya lekarabasika yamando rikarabakoria basika likantogo zagada mantarabakoria basika lelikantarabakoria basaka lekarababasa yamandorobosa yamasokotagadaya lekantagadogo zagadaya leprosokuta rabashantagadagaya lekantagazokutagadaya lekontarabasataya lekorobo sagadaya. Hizo roho za kansa, hizo roho za kisukari, kwa damu ya Yesu, magonjwa kwenye figo, rabrosagadia, ninakausha hizo kansa, inakauka kwa damu ya Yesu. Rabrosataya, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo kansa inakauka, imetumwa ili kuja kuvuruga uchumi. Rabrozogodia, hiyo magonjwa ya figo naziuisha tena, zinafufuka tena, zilikuwa zinataka kufeli, zinapokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Fire! Marabrozagadia, moto wa Roho Mtakatifu unapita, unakausha, unakausha, unakausha hizo vimbe. Mionzi ya Roho Mtakatifu inapita kwenye hizo kansa, kwenye hivyo vidonda vya operation ambavyo vimegoma kupona, inapita, inapita, inapita. Hiyo mionzi ya Roho Mtakatifu inapita, ule moto, zile ndimi za moto zilizoshuka siku ya Pentekoste, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Unaona huo moto, unaona moto kwenye miguu, unaona moto unapanda, unapanda kwenye magoti, unapanda kwenye viuno, unapanda tumboni, unapanda kifuani, unapanda shingoni mpaka kichwani. Moto, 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 moto wa Yesu unapita, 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 moto wa Yesu unapita. Maana imeandikwa halitasalia jiwe juu ya jiwe, nami ninaondoa vyote, vinaondoka leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana atakomesha kabisa, mateso hayatarudi tena mara ya pili, na leo yanakomeshwa, wala hayatarudi tena. Alipona zamani, ugonjwa ukamrudia tena, leo unaondoka na hautarudi tena kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kinaondoka leo hakitarudi tena, hakitamrudia tena, hakitamrudia tena, hakitamrudia tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Nataka tuombee eneo la uchumi. Kuna watu ambao wanapata machangamoto kwenye eneo la uchumi, kwa matatizo yanajirudia rudia kwenye eneo la uchumi, unapata hasara alafu zinajirudia rudia tena, zinajirudia rudia tena, unaibiwa, unapoteza, unapata hasara, zinajirudia rudia tena. Na kuna wengine wanaota ndoto kabla jambo halijatokea na linatokea vile vile. Kila akiota ndoto inatokea vile vile, kila ndoto, kila akiota ndoto jambo lile linatokea. Kuna ndoto ambayo anaiota, labda yupo kijijini, labda yupo kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi zamani, alafu akishaota tu ile jambo baya linatokea kwenye eneo lake la uchumi, kwenye eneo lake la kazini. Lakini pia kuna wengine, kuna mama, kuna mwanamke mmoja hapa ambaye akiota tu yuko anaingia MP, mimba inaharibika, vitu vinaharibika. Ninaipeleka damu ya Yesu kwenye kila eneo, teso halitarudia tena. Tunataka tukomeshe kabisa huo mlango wa mateso. Hiyo damu ya Yesu, ita damu ya Yesu mara saba, ita damu ya Yesu mara saba. Haya, 1 2 3, anza 1, 1 damu ya Yesu, 2 damu ya Yesu, 3 damu ya Yesu, 4 damu ya Yesu, 5 damu ya Yesu, 6 damu ya Yesu, 7 damu ya Yesu. Weka mikono, weka mikono, weka mikono, weka mikono kifuani. Kama ni tumbo labda weka mikono tumboni. Kama unakutana hiyo hali wewe ni mwanamke. Kama ni bali ya uchumi wewe ni mwanaume ni mwanamke, weka mikono kifuani. Nataka nipeleke moto kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ambayo roho ya hasara, roho ya kuharibu, roho ya uharibifu ambayo inatokea kijijini, maroho ya mizimu, mapepo ya uganga, maroho ya wenyeji, toka kwa jina la Yesu. Toka, hamtarudisha tena uteso kwenye maisha yake. Rapo sakataya likantarabasika ya mando. Kwenye eneo la uchumi, hasara za kujirudia rudia ninazikomesha, ninazikomesha, ninazikomesha roho ya hasara. Ewe pepo wa chuma ulete, ambaye unaleta madhara kwenye mikono yake, unaiba uchumi wake, unaharibu uchumi wake, umeharibu uchumi kwa kiwango kikubwa sana. Leo ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hauna mamlaka tena, hauna mamlaka tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia mikono yake, toka, achia uchumi wake. Raprosagadiga dozagadia mantagadozagadaya lelikantarabakoria regedia dozagadia mando robokoria rikarabasotayama. Ninafungua milango ya uchumi kwa damu ya mwana kondoo. Hautafukuzwa kazi tena, hautasimamishwa kazi tena kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hautapata hasara tena, hautapata hasara tena kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo ndoto ambayo inakurudisha nyuma, hayo mapepo yanayokuja kurudisha nyuma, kwa jina la Yesu ninayakemea kwenye ulimwengu wa roho. Toka, achia maisha yake. Kama roho ya kuharibu mimba inayoharibu mimba za huyu mama, leo ni mwisho, inakukomesha ewe kuzimu. Toka, achia mwili wake, toka, achia nafsi yake. Raposatayamando relika rabakoria bazonda la lozagadia mantagadogo zagadaya lelika ntagadagaya leko zagadiga dozagadia marobrozogodi mantagadagadaya lekanda rabakoria basoka yamando rika rabakoria basonda raba zika rabakoria basika rikorobosika yamando rababasika yamaya lekanta gadaga yamando rabrozogodia manta rabakoria basika yamando robokoria rika rabakoria basika yamando rabozagadiga dozagadaya lekadadagadaya mando rakadiga zodagayamanda rakazogodagayama zoriamando roko zayamanda leka rabasika oria basaka. Hilo teso halitarudi tena mara ya pili, hilo ugonjwa hautarudi tena mara ya pili. Kwa damu ya mwana kondoo. Ulipata hasara kwanza, hautapata tena, hautapata tena. Rikanta rabasika rika rabakoria mando zonda rabakoria basika Abuza ya mando. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amekuwa akipata wachumba wanaondoka, nasema huyo unayempata hataondoka tena. Likantarabakoria lizonda rabakoria basika. Huyo roho ya babu, huyo roho ya mizimu inayomfuatilia na kufukuza mabinti kwake asioe na kufukuza vijana kwake asiolewe, kwa jina la Yesu leo tunaifukuza yenyewe. Enyi mapepo ya mizimu ya ukoo, enyi mababu wa ukoo mnayozuia ile eneo, ewe jini shalifu makata, toka! Jini mwanaume unayezuia, jini mwanamke unayezuia, unayefukuza. Rabrozogodiga daga ya mando rika rabakoria basika ya mando lelika ndarabako zonda rabakoria basika lika rababasika ya mando. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa kamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunakushinda ewe joka, tunakushinda ewe mkuu wa pepo, tunakushinda ewe mkuu wa wachawi, tunakushinda ewe mkuu wa ukoo uliyekaa ili kuzuia mpenyo. Unarudisha mateso, wanafunguliwa, wanaugua tena, wanapona, unawaroga tena. Tunakushinda ewe mkuu wa wachawi katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Asante Mfalme, asante Mungu Mwenyezi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na wala hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Utukufu na heshima na nguvu na adhama na uwezo na mamlaka ni vya kwako. Asante Yesu kwa sababu teso ambalo limeondoka kwake halitarudi tena kwa damu ya Yesu. Mungu akufungue na akuponye. Neema ya Bwana izidi kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na washindi waseme amen. Hori abasika ya mando. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wa TV hii ya Mwalimu Ezekiel Malando TV. Mungu akubariki sana kwa kushiriki pamoja na mimi kwenye ibada hii. Mungu akubariki sana kwa maombi haya. Naamini ya kwamba Mungu amejifunua kwako, na kwa haya maombi usiache kuomba, endelea kuomba, kurudia na kurudia na kurudia kwa kile kadri ambavyo Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba. Ni maombi ya msaada sana kwako na itakuwa ni baraka sana kwako. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi tuwasiliana pia kwa namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye hiyo screen hapo, au unaweza kuandika 0769 30 50 16 kwa ajili ya maombi labda, au shauri labda, au labda unasikia kutoa sadaka. Namba hiyo inahusika na mambo hayo yote, 0769 30 50 16. Au kama una Tigo, labda nikupe namba yangu ya Tigo. Namba yangu ya Tigo ni 0657 88 92 17. 0657 88 92 17. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Baraka za Mungu ziambatane na wewe. Endelea kufuatilia vipindi kupitia channel hii, lakini pia nisaidie kusubscribe, lakini pia na kulike video hii, lakini pia share na rafiki zako kwenye magrupu mbalimbali, share na rafiki zako na ndugu zako, wakaribisha kwa Mwalimu Ezekiel. Kumbe anapatikana pia kupitia ya akaunti ya Mwalimu Ezekiel Malando TV. Mungu akubariki sana na neema ya Kristo Yesu iendelee kuwa pamoja na wewe. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana.